Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Na leo tuna ndoto kuu tatu zinazoonesha kwamba hakika baraka iliyopitiliza kutoka kwa Mungu itakuandama. Ndoto hizi tatu ni ndoto za baraka. Mungu ananena na sisi kupitia ndoto na kupitia maono. Kusoma kile kitabu cha Ayubu 33 mstari ule wa 14 mpaka 16. Kwa hiyo kwa sababu Mungu anazungumza na sisi kupitia ndoto na kupitia maono, kwa hiyo kuna vitu kwenye maisha yetu lazima tuvijue pale Mungu anapojifunua. Sasa unapoona ndoto hizi, ina maana Mungu anajifunua ili akuoneshe kwamba ameshakubariki na atakufanikisha. Ndoto ya kwanza, unapoota umeona gari limejaa machungwa hadi yanamwagika. Machungwa ni ishara ya baraka, neema, ushindi, kibali, mamlaka, kuzidiwa, fedha, utajiri, kazi. Machungwa ni ishara ya kupata matokeo, ishara ya kuzidiwa na kupata baraka. Lakini ndoto ya pili ni ndoto unashangaa mwembe umezaa sana na au shamba limestawi. Ukiona mwembe umezaa sana, hiyo ni ishara ya baraka, ishara ya neema, ishara ya utukufu wa Mungu, ishara ya kuzidiwa, lakini ishara ya ufalme. Unapoona maembe, maembe ina maana ni ishara ya ukuu, kwamba Mungu atakuneemesha na Mungu atakupa kibali ili ushinde changamoto. Lakini tatu na mwisho ni ndoto una mtoto anacheka au anafurahi. Umeshawahi kuona ndotoni upo na mtoto ambaye anafurahi, anacheka, hana stresi, hana wasiwasi na haishi maisha ya hofu duniani? Unapoona hivyo, jua moja kwa moja ni Mungu atakubarikia kwa watoto, kwa uzao na kwa biashara. Ndio maana mtoto Yesu alipozaliwa, ina maana watu wakaleta uvumba, manemane tu na dhahabu. Mtoto Yesu alipozaliwa, ina maana alikuwa na ukuu ndani yake. Alikuwa kwa kimo na hekima akimpendeza Mungu na wanadamu, kwa sababu hicho kitu waliweza kukiona hata watu wa nje. Kwa hiyo leo nataka nikwambie ndoto hizi lazima ujue ni baraka. Mungu atakuneemesha na Mungu atakufanyia wepesi. Mungu azidi kulinda na kubariki. Mungu azidi kuwafanikisha na kuwainua. Mungu azidi kukupa baraka na uwezo usio wa kawaida. Pokea baraka, pokea neema, pokea kustawi, pokea kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.